Takriban mwaka mmoja tangu shehena ya kwanza ya chanjo ya korona kuletwa nchini,
The vaccines that are available across the world have short shelf lives.
Wizara ya Afya imeripoti kuwa dozi 800,000 za chanjo aina ya AstraZeneca zimepitisha muda wa kutumika.
Out of this, about 570,000 were in the regional stores and 270,000 were in the facilities ready for use.
Zaidi ya hayo, kuna hatari ya zaidi ya dozi milioni 1 za chanjo aina ya Johnson and Johnson kuharibika, kwani muda wake wa kutumika unaisha tarehe 15 mwezi ujao.
We continue to witness vaccine hesitancy attributed to rumors and misinformation, especially rumors and misinformation around fertility concerns. Those are baseless rumors.
Ili kudhibiti hali, chanjo za Covid hazitaletwa tena Kenya bila ya taratibu mpya zilizowekwa kufuatwa.
Kenya shall only accept donation of vaccines whose shelf life is at least 4 months at the time of delivery.
Kasi ya watu kuchanjwa ilipungua Wizara ya Afya ilipoondoa maagizo ya kudhibiti maambukizi ya korona. Wizara ya Afya bado inalenga kuchanja Wakenya milioni 19 ifikapo Juni mwaka huu na Wakenya milioni 27 kufikia mwisho mwaka huu.
We are going to collect all those expired, and we are going to use centers that have incineration so that they will be burnt, so that they are not a danger to the environment.
Ben Kerera, K24, saa 1.